Hilo nalo ni tatizo kubwa sana. Kipi kifanyike? Mgeni anapoomba safari, mwambie twende kwenye barua pepe.
Katika kutathmini na kutafuta njia za kuondokana na changamoto zinazoikumba sekta ya utalii Tanzania, Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar imeibua njia za kuimarisha ulinzi katika sekta ya utalii na kwa watalii wanaotembelea nchini. Akizungumza katika kikao cha wadau wa utalii kuhusiana na usalama wa watalii wanapokuwa wanatembelea sehemu mbalimbali hapa visiwani Zanzibar, Katibu Mkuu Wizara ya Utalii Zanzibar Fatma Mbaruku Hamis amesema kikao hicho kitaboresha usalama katika sekta ya utalii, ambapo watalii wengi walikuwa wanaporwa katika fukwe nyingi za bahari hapa visiwani, kama hapa anavyosema.
Lengo kuu la mkutano wa leo ni kwa sababu tunataka kuboresha usalama kwenye sekta ya utalii. Kumekuwa kuna uhalifu unatokea kwa upande wa ufukwe, wageni wanaporwa na pia kuna hii hali ya wageni ambao wanatembea na vyombo vya moto kwenye ufukwe. Kwa hiyo kuna hali hatarishi hatarishi ambazo tunalenga kuzitatua, na tumeleta pia wenzetu kutoka Tanzania bara ili waweze kutuonyesha sisi mfumo gani wao wametumia, kwa sababu wao sasa hivi wameanzisha, sio sasa hivi, walianzisha zamani kidogo Tourism and Diplomatic Police Force ambao wamekuwa wakisaidia kushirikiana pamoja na sekta ya utalii na kuweka mikakati salama na imara kwa ajili ya kulinda watalii, kulinda vivutio vyetu vya kitalii, vivutio vyao vya kitalii na pamoja na wananchi kwa jumla wake.
Henry John Kimambo kutoka Tanzania Association Tour Operation TATO na Richard Rugimbana, katibu mtendaji wa shirikisho la vyama vya utalii Tanzania, pamoja na Mohamed Salim Mohamed, mkurugenzi wa Indoma Tour, wanasema kikao hiki kitawapa ari ya kuondosha changamoto nyingi zinazoikumba sekta ya utalii kwa wageni ambao hupelekea kuleta sifa mbaya kwa Tanzania, na kuliomba jeshi la polisi kuweka utaratibu mzuri ili kuondokana na tatizo hilo.
Tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kujadili na kuweza kushiriki experience yetu, uzoefu wetu katika swala zima la kitengo cha utalii na diplomasia katika jeshi la polisi. Kama mnavyofahamu kwamba usalama ni nyenzo muhimu sana katika kukuza utalii wa Tanzania kwa ujumla wake wa bara na visiwani. Kwa hiyo utaona leo wadau pale, baada ya sisi kutoa uzoefu wetu namna gani tumeshirikiana na Wizara ya Mambo ya Ndani kuanzisha vituo vile, lakini pia kutoa elimu ya askari katika lugha mbalimbali za kuhudumia watalii, na changamoto zingine tumeshirikisha tulizozimaliza, lakini hata ambazo zipo kwa sasa hivi, zote hizo tumeweza kutoa uzoefu wetu.
Mgeni anatoka nje wakati tembelea Tanzania awe na usalama, afike salama, aondoke salama. Ndio lengo kuu la Tourism Police. Na tulivyoliona sisi wakati wa nyuma, tukawa tuna mashirikiano makubwa sana na makao makuu ya polisi.
Kuhusiana na kikao cha leo, kwa kweli kikao hiki tunaamini kuwa ni sehemu moja ya miongozo na maagizo ambayo aliyotoa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kwa wizara maalum ya kuwa sisi tukutane na tushirikiane kuangalia vipi tunaweza kuendesha utalii wetu kutoa kwa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Lakini vile vile imekuwa ni faraja sababu ya kushirikiana na wenzetu wa TATO. TATO ni taasisi inahusika na utalii kwa Tanzania bara. Vile vile tumesoma mengi kupitia wao, ambao wao naamini vile vile wamesoma mengi sababu wao haya ambao tunapitia leo, ambao tunazungumza kwa leo, kwa maana ya ushirikishaji wa polisi ndani ya utalii, wao walishayapitia tayari. Sasa na sisi tuko katika kuyasoma, lakini si mageni sana, ila ni utendaji tu. Kwa ufupi ninaweza nikasema swala hili litatusaidia, lakini kama mlivyosikia changamoto nyingi walizozungumza zimefanana na changamoto zetu, lakini tunaamini kuwa kupitia vile vile ama kuanzisha kituo hiki, sababu kituo kile kitashirikisha polisi, kitashirikisha uhamiaji, kitatushirikisha sisi wadau wa utalii ambao ni private companies, lakini kitashirikisha na commission ya utalii.
Hassan Mbwambo pamoja na Innocent Majaliwa kutoka kitengo cha masuala ya utalii na diplomasia jeshi la polisi mkoani Arusha wanasema wanakabiliwa na changamoto ya uhaba wa vitendea kazi pamoja na wale wanaoanzisha mahusiano na wageni ambao hupelekea utalii kuwa chini kutokana na vitendo viovu wanavyovifanya baadhi ya wadau hao.
Hatuwezi kutenganisha utalii na usalama. Katika vitu ambavyo hatuwezi kutenganisha ni usalama. Mtalii ili adumu kuja na wengine waje, usalama ni kitu cha kwanza. Sasa ili utalii uendelee na uzidi kuendelea, kuna umuhimu wa jeshi la polisi na wadau wa utalii wote wakishirikiana, tudumishe usalama kwanza, kwamba usalama wa wageni wakitoka kwao kufika hapa na kupata huduma wanayohitaji uwepo 100%, ili wakienda wazidi kuja na walete wengine.
Mifumo ya malipo mingi ya hoteli ambayo ina linki na benki. Mgeni anapolipa kwa kadi, ile risiti inapotoka, kuna baadhi ya mifumo ya benki wanaonesha namba za kadi zote pale kwenye risiti. Kile kwa uhalifu wa mtandao ambao sasa hivi upo unaendelea ni kitu hatari sana. Baadhi ya benki wamekwenda mbali zaidi, wanaziba namba za katikati kama namba 4 nadhani. Sasa ile nayo ni hatari. Kwa vipi? Kwenye mifumo hiyo kuna mtu wa benki ambaye yupo upande wa IT. Pale kinachofanyika ni kwenye setting. Anakwenda kwenye setting, anaiseti kwamba namba za katikati 4 zisionekane. Lakini sisi ni binadamu, hata mimi mwenyewe ni binadamu. Kuna wakati naweza nikawa nimekwama, unakuja unashawishika. Na mara nyingi inasemekana kwamba usiku shughuli za kibenki zinakuwa zimesimama. Anaweza kaenda kwenye setting kwa muda anaojua yeye, hata saa 7 usiku, anapo change setting ana uwezo wa kuona namba za kadi zote. Akisema labda kama Zanzibar Melia, naomba niangalie leo wageni waliolipa kwa kadi, nipate namba za zile kadi.
Unadhani kupitia kikao hiki changamoto zinazoikumba sekta ya utalii zinaweza kuondoka? Toa maoni yako chini ya video hii. Pia usisahau subscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Mmadi, Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.